Ahabu Moabu wakawaasi Israeli. Na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekron kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Elija Mtishbi, ondoka uende ukutane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Elija akaondoka. Bwana asifiwe sana. Huu ni ujumbe mzito na ni ujumbe ambayo kama utaushika na upate ufunuo, ni ujumbe ulio mzito sana. Hivi saa hii unaona vifo vimezidi sana. Watu wengi hata kama wako ndani ya makanisa, wakitaka kuomba Mungu ama wakitaka kuuliza Mungu kwa nini hii shida iko, hawaendi kwa Mungu, wanaenda kwa miungu ya ukoo wao. Haleluya. Sio, unanielewa hapo? Na ndiposa mtumishi wa Mungu akatumwa na Mungu, nenda ukawaulize wale watu wanaenda wapi. Tena wende waulize, je, hakuna Mungu wa kweli? Watu wanaenda kwa miungu ya Baali, watu wanaenda kwa miungu ya Mumanga kwenda kuangalia maneno. Watu wanaenda kwa vikapu za ukoo kwenda kuangalia maneno. Huyu mtu amekuwa mgonjwa kwa miaka mingi, tufanye nini? Lakini Mungu akasema, je, hakuna Mungu? Haleluya. Hakuna Mungu wa kweli, watu wanaweza wakamkimbilia. Hata hakuna kanisa lolote katika hapa Taita lililo la kweli, watu wakaweza wakakimbilia, wakaenda wakatafuta Mungu wa kweli. Bwana asifiwe sana. Hapa Biblia inasema nini? Kama watu watapata Mungu, lazima watapata ufunuo. Kama watapata Mungu, watapata ukweli wa Mungu. Na ndiposa unaona watu wengi sasa magonjwa yameingia, kila mtu anaenda kwake. Anaenda kushika kwa nabii fulani, anaenda kushika ndo. Nilionaga mahali kwingine, mtu ni mgonjwa, ndio haya, chukua hii mbuzi peleka mahali fulani, uende uangalie shida gani. Mwingine haya, nenda pande hii, nenda kwa mtumishi fulani aende kuombea, waangalie pande hii kuna shida gani. Lakini kulingana na madhabahu ya pale vile niliona, yale madhabahu iliyokuwa na shida ni kwamba wale walikuwa na vitu, walikuwa na mambo yao na walikuwa na Mungu wao, na yule Mungu wao ndio aliwafanya wawe wagonjwa. Haleluya! Watu walileta majini, walileta vikapu, walileta maagano wakaweka kwa boma, lakini sasa watakapoanza kugonjeka, watatafuta mganga. Lakini mtu wa Mungu anapohubiri, kama unaona kama hizi makrusedi, mtu anawacha kikapu nyumbani, anaenda anaombewa. Siku hiyo atalala siku mbili, tatu, nne, wiki moja, wiki hiyo ingine tena bado ni mgonjwa. Haleluya. Biblia inasema unasamehewa makosa yako yote na dhambi zako zote na unapona magonjwa yako yote. Sasa watu wengi wako na vitu lakini hawatakagi kutoa, wanatakaga kusumbua watu wa Mungu. Na kweli ndio unaona mimi ni mkali, hata wakikuja, hata kama uniangalie huko huko nyumbani, sio kama nasikia hata wewe unaona. Sasa kama ulileta ngola zako ukaweka kwa nyumba, nitaziona za kazi gani? Haleluya. Ulienda huko Mombasa ukagangwa, ukapewa kibuyu chako, ukapewa ngola ya kitambaa, ukarudi kapewa kauzi kakufunga.
Nyingine ukapewa ukafungishwa hapa ndani na itasiku shimwe ya kitu na ngola imwe ya kitu ya kitambala ya bahari, ati mtu akikuona au kuogopa. Utaogopa shetani, wewe ndio utaogopa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata siku moja kwa naangalia, unaona wale watu wanataka na watu hawajaelewa. Unajua kuna mambo mengi yanafanyika lakini watu hawajui. Unaona mtu amesoka nywele alafu ameweka inaitwa shell, kale kasheli kadogo ameweka hapo kamoja ama mbili, wengine wanaweka hapa nyuma mbili ama wengine hapa hivi. Sasa ile huyo ile kitu kama ile usicheze na yule mtu, yule mtu ako mbali. Unapata? Yule mtu ako mbali. Sasa kama una ufunuo utakana, utaonaga ni kawaida ati ni maridadi. Maridadi ya nini? Ya sheli ya baharini. Kwa hizo hazipatikanaje ovyo ovyo. Sasa ile yako connection ni marines spirits ambazo anazozitumia. Na hata ukiangalia nguo zake zingine ameziweka weka ma hizo nini sheli zile ndogo ndogo. Ndio nanielewa. Sasa utaona ni maridadi. Ah, dada amekaa Mombasa huko. Ako na maridadi zake. Anafurahia. Lakini katika ulimwengu wa kiroho ukiingia ndani, huyo mtu sio mchezo.